Umakini utasababisha ufanikiwe kwenye maisha yako. Kweli watu wengi sana sio watu makini. Ni watu ambao hawana umakini katika shughuli zao wanazozifanya. Hawana umakini katika kazi zao. Hawana umakini katika biashara zao. Hawana umakini katika mahusiano yao. Na kukosekana kwa umakini ndiyo sababu inayosababisha watu wengi washindwe kufanikiwa kwenye maisha yao ama kwenye shughuli zao. Kwa hiyo katika maisha yako unahitaji umakini sana kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya. Ukiwa na huduma fulani unaitoa, jitahidi kuwa makini sana. Kwa nini nasema kitu cha namna hii? Kwa sababu nimekuja kujionea hata mimi mwenyewe kwamba unapokosekana umakini unasababisha uendelee kuchelewa kwenye maisha yako. Watu wengi sana wanachelewa kwenye maisha yao, wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu ya uzembe waliokuwa nao. Watu wazembe kazini, wazembe kwenye biashara, wazembe kwenye mahusiano, yaani mtu mzembe kila mahali. Jifunze kuwa makini sana. Uwe ni mtu makini katika fikra zako na fahamu zako. Hiyo itasababisha ufanikiwe kwenye yale mambo yako ambayo unayafanya. Niseme vikuwa asante sana na Mungu akubariki kwa kunisikiliza.